Okay, asante. Mimi kama mimi siamini kwenye ushindani. Mimi naamini kwenye kipaji na kwenye juhudi za mtu katika kufanya kazi ya muziki. Siendi kuimba kwa ajili ya kushindana na mtu yeyote, hapana. Naenda kuimba kwa sababu naamini kwamba naweza kuimba. Umenielewa eh? Zuchu ana nafasi yake, Nandy ana nafasi yake, na wasanii wengine wa kike, kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana mashabiki zake. Na mimi pia nitawapelekea product mashabiki zangu, umenielewa? Mimi sipendi kujishindanisha na msanii yeyote yani. Umenielewa? Yaani siamini kabisa kwenye ushindani, mimi naamini kwenye kipaji. Mziki mzuri unajiuza wenyewe. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba naenda kuleta mziki mzuri na utajiuza wenyewe. Mimi sitegemei kiki, umenielewa? Ningekuwa nategemea kiki hata tangu nakuwa Ebitoke basi ningekuwa natumia kiki. Mimi nilifall kwa Simco ni kweli. Mwanzo nilifall kwa Mlela ni kweli. Na sijui nilifall kwa nani, it's true. Kwa sababu hujawahi kuniona nimekutambulisha boyfriend wangu tofauti na msanii. Mimi ni mtu ambaye nikipenda lazima hisia zangu, yaani kila mtu ajue kwamba niko na mtu fulani. Umenielewa? Haiwezekani mimi ni follow alafu nimfiche mpenzi wangu ili weje? Kwa mimi waga sitengenezi kiki kakaangu. Mimi ni mtu ambaye nikipenda nahitaji mtu ajue hisia zangu. Sihitaji kuficha kabisa hisia zangu. Hata nikikupenda wewe nitakwambia na nitatangaza. Swali lako la baby, naanzia hapo kwa baby. Sasa hivi Simco sio mpenzi wangu, sasa hivi tunafanya kazi pamoja. Ndio mfanya kazi mwenzangu yani. Tafadhali naomba msicheke waandishi wa habari. Hamruhusiwi kucheka jamani. Sijamaliza kumjibu swali lake, naomba nimalize. Amesema kwamba natamani kufanya kazi na mtu mwingine, sijui Chris Brown, sijui Sholo Mwamba. Natamani kufanya kolabo na wasanii wa Tanzania pia. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji nionyeshe kipaji changu cha muziki kwa Watanzania wote. Hata nikimfuata msanii yeyote hapa kumuomba kolabo au ameridhia. Nimekujibu kakaangu? Msanii yeyote, mimi nakubali wasanii wote, sibagui. Wote, nimesema wote.